Atakuwa ule uwanja wote ujae. Sasa ule uwanja ukijaa na shangwe kukamilika, tuna deni na mtu. Na hii deni tupo clear kabisa. Wala sio kificho. Monastir tuna jambo naye la kumalizana naye. Sisi michuano ya Afrika msimu huu tumefungwa na timu inaitwa Al Hilal Omdurman. Champions League walitufunga goli moja kule kule Sudan. Hawa Monastir wametuweka mbili. Haiwezekani. Al Hilal anaongoza kundi ambalo yuko Ahli, yuko Mamelodi. Alitufunga sisi moja. Tena la mapema katuotea ile. Papa papa. Kamaliza shughuli. Hatujakaa vizuri tayari. Monastir katuweka mbili. Hii deni lazima lilipwe. Pamoja na kutaka kufuzu, lakini deni lazima lilipwe. Yaani tuweke rekodi sawa. Kumfunga Yanga mbili kwenye michuano hii ni jambo ambalo inabidi ulijutie. Na Monastir atakwenda kulijutia hili jambo Jumapili inshallah. Kwa hiyo slogan yetu kwenye mchezo huu ni full house, full shangwe, waje tumalizane. Siteke lama. Ni full house, full shangwe, waje tumalizane sisi na wao. Tutajaa, kutakuwa na shangwe na deni letu litalipwa. Haina kificho. Yaani sisi na Monastir tutamalizana nao Benjamin Mkapa Jumapili. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, shabiki na mwanachama wa Young Africans, mwambie jirani yako, mwambie mwanachama mwenzako, Jumapili tunatakiwa tukajae, tukashangilie kwa sababu ni full house na ni full shangwe, lakini tuwakaribishe Waarabu waje tumalizane. Deni ile lilipwe na litalipwa inshallah. Kabla Ramadhani, kabla hatujafunga deni lilipwe. Sawa, sasa tunakwenda kwenye wiki yetu ya hamasa ambayo tumeizindua leo kwa mkutano huo wa waandishi wa habari. Kesho siku ya Jumanne, jambo la kwanza ambalo tukiongozwa na mkurugenzi wetu hapa wanachama ndugu yetu Haji Mfikiwa, tutaanza kuyatembelea matawi makubwa, matawi mazito ya Young Africans hapa Dar es Salaam. Kesho kuanzia asubuhi, kazi ni moja tu, kuyatembelea. Na tunakwenda kuwaambia wenye viti na viongozi wa hayo matawi, kama kuna namna mnaweza kufanya na nyie Mwarabu akafa, fanyeni. Tupo wazi kabisa. Kesho asubuhi hamasa yetu ya kwanza ni kupita kwa matawi yetu. Bwana, kwa Mtogole kuna tawi kubwa pale la Yanga. Kariakoo hapa kuna tawi kubwa hapa la Yanga. Matawi makubwa yote ya Yanga mnayojua yote. Na yenyewe anaruhusiwa kualika matawi mengine ya jirani yaje pale. Leo usiku leo tunatoka kwenye peji yetu ya Yanga tunatangaza kesho muda fulani tu kwenye tawi fulani. Tutakwenda kuwaambia wenye viti wetu na viongozi wengine wa hayo matawi. Hii mechi ni kila mwana Yanga anatakiwa aweke mchango wake timu iende. Kwa hiyo kama kuna jambo wanaweza kufanya Yanga ikamchapa Mwarabu lifanyike. Kama kuna dua anatakiwa iombwe, iombwe. Si ndio bwana? Kama kuna dua anatakiwa iombwe, iombwe, Mwarabu afe. Kwa Mkapa timu iende. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tutaifanya kesho, kuyatembelea matawi yetu, kuzungumza nayo na kuyaeleza umuhimu wa huu mchezo kwenye historia ya klabu yetu. Yaani lazima twende sasa kwenye matawi yetu tuzungumze nao. Maana tukifanya press hivi labda wengine wanasema hii ni kawaida tu hii. Sio kawaida huu mchezo. Huu mchezo tofauti kabisa. Tunataka tuwafikie watu wetu waelewe A to Z kwa nini tunataka Mwarabu afe. Inshallah tutaanza kuifanya kazi hiyo kesho siku ya Jumanne, na tutawaalika waandishi wa habari tuambatane pamoja. Kama tulivyoenda ubalozini tutaenda pia pamoja kwenye matawi yetu. Jumatano sasa tumekuwa na hizi shangwe hizi toka tumeanza hizi hamasa tunagawa. Kwa kwanza tulifanya Mbagala, tukafanya Tegeta, pia tukafanya Buguruni pale, tukafanya Jangwani. Lakini kwenye mchezo huu kwa upekee wake na ukubwa wake tumeandaa event moja tu kubwa. Moja kubwa siku ya Jumatano. Tumeandaa event moja kubwa siku ya Jumatano ambayo itafanyika Manzese. Unaona location eh?
Manzese kwa tawi letu kubwa pale lipo pale. Kwa hiyo kila mwanachama na shabiki wa Young Africans, Jumatano kuanzia saa 4 kamili asubuhi tunakwenda kufanya event yetu kubwa pale ya hamasa Manzese. Hii inakuwa mara tatu yake ile tuliyofanya Buguruni, kwa sababu hii tunafanya kila kitu pale. Tutakuwa na wasanii ambao wataperform pale, tutakuwa na zinaitwa hizi nini zinaitwa hizi giveaways, eh? Tutakuwa kuna zawadi tunazitoa kwa mashabiki wetu wanaokuja pale. Lengo letu ni moja, tutengeneze shangwe na tuwe tayari kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Kwa hiyo ndio siku ambayo wananchi tutakutana Manzese wote kwa ajili ya kuja kufanya hamasa pale. Kwa hiyo niwaombe sasa wenye viti na viongozi wa matawi Dar es Salaam kote, kanda ya Ilala, Temeke, Kinondoni, sijui Kigamboni. Jamani, Jumatano Yanga inakutana Manzese na itakuwa bonge moja la pati. Hamjawahi kushuhudia. Hii nawahakikishia. Nimechungulia setup ilikuwa inaandaliwa leo. Hamjawahi kushuhudia event kubwa ya sports kama inayokwenda kufanyika siku ya Jumatano inshallah. Na itafanikiwa.